Réellement libre. Kama mwana wa watu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ndugu mpendwa, pourquoi tu n'es pas libre dans ta vie? Pourquoi le péché veut détruire ta vie comme ça? Alors que la Bible dit, si les fils vous affranchissent, vous serez réellement libre. Zambi inaweza kuharibu maisha yako kabisa. Na kuna watu ambao wanaishi makanisani wakiwa wana zambi, ila wako kanisani. Kuna watu ambao wanaishi kanisani ila bado hawajakubali Yesu akae ndani yao na afanye kazi ndani yao. Kuna watu ambao wanaishi kanisani bado wangali watumwa wa zambi. Nadhani unajua mtu akiwa mtumwa wa zambi, zambi inakuwa mbaya sana. Yaani inaweza kufikisha mahali ambapo ungeweza kufika. Yaani unaweza kuwa na makuta patie parce que tu es esclave du péché. Unaweza enda changer hata makuta, peut-être zilikuwa za projet fulani, parce que tu es esclave du péché, unaenda twala ile makuta unaiharibisha mu hali ya zambi, usharati, bulevi na vitu vingine vya kufanana na vile. Mais tu es dans l'église quand même. Mais la Bible dit, kama mwana wa watu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nataka uwe huru ndugu mpendwa katika maisha yako. Nataka uweze kuwa huru ndugu mpendwa. Mungu anataka uweze kumtumikia Yesu ikiwa uko huru kweli kweli. Anataka uweze kumtumikia Yesu ikiwa umepata uponyaji ndani ya maisha yako, wa guérison spirituelle. Inaonyesha ya kama kuwa mtumwa wa dhambi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Être esclave du péché. Unajua watu ambao wanafanya dhambi hawafurahii hata dhambi. Ukimkaribia mtu ambaye anakuwa akifanya dhambi sana, na unapozungumza pamoja na yeye, anakuonyesha kama dhambi ni mbaya sana, na anasema usiweze kuingia ndani ya dhambi, dhambi ni mbaya sana. Ukiongea na washerati, wanapofanya washerati, anapomaliza kufanya washerati hajikute huru ndani yake, anaregrete ndani yake, anasema pourquoi j'ai fait ça? Anasema Yesu niokoe, kwa sababu dhambi ni mbaya, inaharibu maisha ya mtu. Watu ambao ni walevi, ukimkaribia unasema kwa sababu gani baba unakunywa pombe kila siku, hautaki hata kufanya kazi nyumbani, watoto wanakosa pesa ya kuwalipia masomo, wanaishi maisha ya tabu, kwa sababu gani hivi baba unafanya hivi? Baba ataweza kusema nimesubutu kusema niache, ila nimeshindwa, nateswa sana, nataka Yesu anisaidie. Ukikaribia watu ambao wanaishi ndani ya dhambi, wanaishi maisha machungu sana. Na sisi ambao tulipata neema, tuliokolewa tukiwa tungali vijana, napoongea na watu ambao walikuwa waliokoka wakiwa wamefanya dhambi sana, wanakushauria wanasema, ulipata neema kuweza kuokolewa ungali kijana, naomba kuweza kufanya angalisho usiweze kuingia ndani ya dhambi. Kama mwana akiweza kuwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ndani ya maisha yako ndugu mpendwa, shetani amekaa ndani yako. Dada, shetani amekaa ndani yako, unaifanya uasherati, ila nakuonyesha kama shetani atakuharibu tu, atakuharibu. Shetani ni mjanja sana, zambi inaharibu tu, zambi inaharibu tu. Le péché détruit toujours. Kuna muda unapoanza kufanya zambi, c'est ça comme si tu es tellement intelligent. Tu penses que peut-être tu es tellement belle et jolie, ila shetani atakuharibu. Mwizi anakuja ili achinje auwe na haribu. Watu wanaoifanya zambi wanaishi na machungu sana ndani ya mioyo yao. Il regrette dit ningeliweza kuipata neema ya wokovu. Yale zote qui anajidiscipline même. Anasema cette fois-ci hii juma sitakunywa hata tena pombe. Cette fois-ci hii juma sitakamatana na banamuke. Mais anashindwa, anasema j'ai échoué encore. S'il te plaît, bien-aimé dans le Seigneur, ulishashindwa kuacha zambi fulani. Mais la Bible dit, si les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Nataka Yesu aingie ndani yako.
Anataka uweze kuwa huru. Anataka uweze kutoka ndani ya esclavage ya dhambi, upate uhuru ndani ya maisha yako. Iache dhambi, ndugu mpendwa, ili uweze kupata wokovu. Dhambi ni mbaya, inaua, inaharibu. Kuna vijana wengi ambao wameharibu maisha yao ndani ya dhambi. Kuna wadada wengi ambao wameharibu maisha yao ndani ya dhambi, na waliwaza ni parce que biko ba bien, aliwaza nous sommes belles, nous sommes jolies, ila dhambi imewaharibu na shetani amekwisha kuharibu maisha yao. Ndugu mpendwa, unatafuta kuonyesha ya kama dhambi ni mbaya, ila Yesu anakuita, anasema kuja kwangu nitakupumzisha, kuja kwangu nitakusaidia. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Kama mwana wa watu akiweza kuwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Baba, dhambi itakuharibu, dhambi itakuharibu. Yaani unaweza kuwa hata una pesa ndani ya maisha yako, unaweza kuwa kwako pesa si tatizo, ila kwa sababu ya dhambi maisha yako haina furaha, unaishi tu na huzuni. Paske wakati unafanya dhambi unajikuta huzuni ndani yako, unajikuta umekuwa na upungufu, una regrette, unasema mais alors nimepata hata nini bandugu? Tu commences à regretter, unasema mais hata nimefanya, nimepata hata nini? Je ne trouve même rien de plus. Tu regrettes toi-même après kufanya dhambi. Inaonyesha kama dhambi ni mbaya. S'il te plaît, bien-aimé dans le Seigneur, nakuita tena mara nyingine. Yesu anakuita. Yesu alikubali apate mateso kwa ajili yako. Yesu alikubali ateswe kwa ajili yako. Yesu alikubali auawe kwa ajili yako ili uweze kupata wokovu. Kwa sababu gani Mungu anaruhusu shetani akae ndani yako? Kwa sababu gani Mungu anajitesa mwenyewe wakati mlango uko wazi, wakati neema iko? Yesu anakuhitaji. Kuja kwangu utapata wokovu. Kuja kwangu utasaidiwa. Kuja kwangu utapata wokovu. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Seigneur Jésus, naombea ndugu huyu ambaye ameteswa kabisa ndani ya maisha yake, dhambi amekaa ndani yake na ameanza kumharibu. Ila Yesu unasema hutamtupa anayekuja kwako, na unasema kila anayekuja kwako ataweza kuwa huru kweli kweli. Naombea dada huyu ambaye ameteswa na washerati, nataka aweze kumruhusu awe huru kweli kweli, na umpatie wokovu. Baba huyu ambaye ameteswa na ulevi na hali mbaya imeharibu maisha yake, nataka aweze kumpatia wokovu, naye aweze kuwa huru kweli kweli. Mama huyu ambaye ananifuata na matatizo na hali ya dhambi imekaa ndani yake, naye ameishi pasipokuwa na furaha muda mrefu ndani ya maisha yake. Yesu nasema kama mwana akikaa ndani yenu mtaweza kuwa huru kweli kweli. Yesu, nataka uje ukae ndani ya maisha ya dada hawa, ndani ya maisha ya mama huyu, naye aweze kuwa huru kweli kweli. Anapokuita ukae ndani yake, umpokee na uweze kutembea ndani yake, na aweze kuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo, amen.